Wenye raha, wale wenye furaha. Amina. Haya, 1, 2, 3. Naye mtanyamaza kimya. Haleluya! Wamisri niliowaona leo hamtawaona tena milele milele. Haleluya! Lakini nataka ujiulize, unapita njia gani? Unapita njia? Bwana anataka kukutana na wewe. Ipo njia ambayo atakutana na wewe. Ipo njia ambayo atachukua vita yako. Anaujua mzigo uliobeba ni mzigo, anajua machozi ulio unalia, umelia ni muda mrefu. Anataka akutane na wewe, akufute machozi, akutane na wewe, akusaidie mzigo. Anataka akutane na wewe, aichukue vita, umkabidhi mikono kwa mikono, uso kwa uso, na yeye aliandikwa msalabani. Lazima upite kwenye njia hiyo. Hebu sema njia ya utakatifu. Rudia tena, njia ya utakatifu. Fungua pamoja nami tusome Isaya sura ya 35. Ninasoma mstari ule wa 3 hata ule wa 9. Ninasema na wewe mchana wa leo kuhusu njia ya utakatifu. Neno la Mungu linasema, Isaya sura ya 35, anza kusoma mstari wa 3. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuokoa ninyi. Haleluya! Bwana anakuja, anataka kukutana na wewe. Na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala, patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi. Soma kwa makini mstari wa 8. Biblia inasema, hebu tusome wote. Na hapo, rudia tena, na hapo patakuwa na njia kuu. Sema njia kuu. Rudia tena, njia kuu. Na njia, na njia, nayo itaitwa, nayo itaitwa njia ya utakatifu, njia ya utakatifu. Tusome pamoja. Wasio safi hawatapita juu yake, bali waliokombolewa watakwenda. Oh, haleluya. Meluka, eh? Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga, wajapokuwa wajinga, hawatapotea katika njia hiyo. Sema, nijapokuwa mjinga sitapotea Sitapotea.
Mstari wa 9 unasema,
Hapo patakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda njia yake, hawataonekana, hawataonekana hapo,
bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninasema na kondoo na kanisa lako.
Ni hawa uliowanunua, waliokombolewa kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Nami nawaita, nami nawaonyesha, nami nawaita, nami nawaonyesha, na nena nao, na roho zao na masikio yao yakafungue, yakafunguke, wafungue, yakafunguke, macho yao, macho yao, macho ya mioyo yao yakatiwe nuru, wakaione ile njia, ile njia kuu na njia ya utakatifu siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, katika mwaka ambao umeutangaza kuwa mwaka wa kupiganiwa, wakuone nyayo zao, wakuone, watembee juu yake, vijana, watoto wake kwa waume, watoto wa damu ya mwana kondoo, wazazi wao kwa damu ya mwana kondoo, ndugu zao, jamaa zao, kwa jina la Yesu Kristo, wakutane na wewe, wakutane na wewe katika njia ya Yehova. Usiwapite, usiwapite, usiwapite.
Wasikilizishe sauti yako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nami ni chombo chako, ni kinywa chako, ni sauti yako.
Kwa damu ya mwana kondoo
Niko tayari nikijiungamanisha na majeshi ya mbinguni katika jina la Yesu. Amina. Weza kuketi.
Ninasema na mtu mmoja, ninasema na wewe. Inawezekana umependeza na ninaona unang'aa, umevaa nguo nzuri na kuingia katika madhabahu hii, umevaa suti ya thamani na unaonekana una thamani katika njia ya watakatifu. Bwana hatakutana na watu waliovaa mavazi ya thamani, lakini ni mavazi machafu. Kama umependeza katika mwili, kama unang'aa katika nguo zako, lakini moyo wako ni mchafu, lakini moyo wako una giza, na njia unayopita sio njia ya utakatifu. Muombe Bwana ya kwamba uvue vazi, vazi lililochakaa, vazi lililochafuka. Yeye anakuja, yeye anakuja, anapita katika njia kuu, anapita katika njia iitwayo njia ya utakatifu. Ametangaza ni mwaka wa kupiganiwa. Ametangaza ya kwamba walio vilema watasimama na kurukaruka. Kilema ni mtu aliyepungukiwa. Kilema ni mtu ambaye anaona hatoshi. Kilema ni mtu ambaye anaona hafai. Kilema ni mtu ambaye anaona kuna kitu amekosa. Yeye ananena, nami nataka wewe uliye kilema, unayeona ya kwamba hauna elimu, unayeona ya kwamba wewe ni maskini, Yesu anasema anakuja, anapita katika njia kuu, anahitaji kukutana katika njia moja, njia ya utakatifu. Yeye anasema walio vipofu wataona ikiwa watapita katika njia hiyo, ambao walio mabubu watasema, viziwi watasikia ikiwa watakutana na katika njia ya utakatifu. Anahitaji bubu arukeruke, anahitaji kipofu ashangilie, maana ameuona mwanga, maana ameiona nuru. Lakini anasema haitakuwa hivyo Wasio safi hawawezi kuiona njia. Wasio safi hawakutana na Yesu, maana imeandikwa, yeye aliyewaita aliwatenga kuwa watakatifu, mwenende katika utakatifu, maana imeandikwa mtakuwa watakatifu, maana Mungu wenu ni mtakatifu. Wala katika madhabahu yake, katika ufalme wake hakutaingia chochote kilicho kinyonge. Wazinzi hawawezi kuingia, wala wapiga ramli, wala wacheza bao, wala wafua wala wale wausemao uongo, ambao Ibilisi ni baba yao, maana yeye ni baba wa uongo milele iliyopita na milele ijayo. Wala wenye kiburi wanaotaka kujiinua watashushwa. Njia ile hawataiona, njia ile hawatapita, hawatapita kwenye mafanikio. Unahitaji kuinuliwa, tafuta njia ya utakatifu. Wachumba wazuri watakutana nao kwenye njia ya utakatifu. Utakutana na gari ile ya heshima, utakutana na nyumba yako, lakini lazima upite njia ya utakatifu. Ukikutana na Bwana atakwambia angalia kulia, nimekujengea nyumba. Ukikutana na Yesu atakwambia angalia kushoto, lipo shamba lako. Utakapokutana na Yesu katika ile njia kuu, njia itwayo njia ya utakatifu, atakwambia mwangalie mume wako, atakwambia waangalie watesi wako, wanapigwa, ninawaondoa, wanavunwa, wananyamazishwa kama utambi. Yeye amenena na atatenda
Kwa jina la Yesu.
Yeye hatatenda kwa sababu una degree. Hahitaji wewe kuwa na degree ili umiliki. Hahitaji wewe kuwa na elimu ili uheshimiwe. Hahitaji wazazi wako wawe ni marais, wawe ni mawaziri, awe ni mkuu wa mkoa ama mbunge. Yeye hahitaji, anataka kuone kwenye njia ya utakatifu. Hiyo ni njia utakayokutana naye, atakushika mkono. Watu watashangaa, watasema imekuwaje asiye na elimu ambaye hakusoma anamiliki biashara ya bilioni? Imekuwaje yeye ambaye ndugu zake, ukoo wake ni masikini, anatumiwa na Roho wa Kristo? Jina lake ni nani? Watauliza ukoo wako, watauliza jamaa, watauliza wazazi, nawe utasema mtafuteni Yesu maadamu anapatikana, mtafuteni Yesu, kwake kuna fedha, kwake kuna dhahabu, kwa Mwana wa Mwana Kondoo. Oh, haleluya! Njia ya utakatifu. Biblia inasema katika Zaburi 16 ya kwamba wapo watakatifu, mstari ule ya kwamba watakatifu walioko duniani hao ndio bora. Hebu sema mimi ni bora. Rudia tena, mimi ni bora.
Alafu mwangalie jirani yako, mwangalie kwenye moyo. Sema Mwambie, mbona sioni mwali wa moto?
Yesu anasema watakatifu walioko duniani hao ndio bora, sio wasomi, sio wenye elimu, sio marais, sio mawaziri. Maana mbinguni hawataingia marais wala tajiri wa kwanza dunia, maana mbinguni hawataingia wenye elimu. Tunakwenda watakatifu, tutaingia katika malango. Katika malango yameandikwa majina 12 ya kabila 12 za wana wa Israeli. Oh, haleluya! Hatauliza cheti chako cha udaktari, utafika mbele za Yesu.
Sema, I am a graduate of the medical school of the University of Kansas in the States.
I'm a professor, a principal professor of the Cambridge University. Jesus.
Yaani hata ukipata nafasi
ukachukua vyeti vyako Vya shule ya msingi ulikuwa namba 1, ukapata 1 ya pointi 7.
Haijalishi ulipata A zote, haijalishi the Oxford walitangaza jina lako ya kwamba wewe ni baba,
Na Yesu akakuruhusu akafungua milango,
ukakuta kule cheti cha udaktari, cheti cha wana learned people, watu waliosoma. Kwa hiyo ukachukua kile cha form 6 PCM, ulipata A tatu, tatu za PCM na moja
ya siasa.
Ulitangazwa kuwa mshindi wa kwanza. Vyote hivi kwambia nionyeshe kile cha udaktari wa magonjwa ya wanawake. Mimi nilikuwa bingwa hiki hapa. Yesu angalia tu. Na hata kabla ya hapo nilitangazwa kule Tanzania mwaka 1990, nilikuwa wa kwanza. Na mimi ndo mzaliwa wa kwanza nyumbani kwetu. Niliwatunza, nilikuwa na mali. Sema ndio najua. Sasa leta cha utakatifu. Nimesahau. Sikuja nacho. Sikuja nacho.
Kwambia nenda kushoto, sitaki maprofesa mbinguni, mimi ni profesa. Sitaki matajiri duniani, ni mimi niliomba vinavyoonekana na visivyoonekana. Nenda kushoto, nenda kushoto, nenda kushoto, mwana wa uharibifu, mwana wa uharibifu, mwana wa uharibifu. Hukujua ya kwamba ni mimi niliyokupa fedha.
Hukujua ya kwamba ni mimi niliyokufanya ukawa mrembo. Na baadaye wakikuangalia ukawa unatembea tu mtaani, mnaniona, mnaniona.
Ukashinda kujua ipo siku, ipo siku, ipo siku ambayo Bwana atawaita wote kwenye hukumu, kwenye hukumu.
Ukipita huku unafunua malinda. Siku moja nimeingia ofisini saa 7 hivi na nusu, watu wanakuwa wameenda kula na nini. Sasa nimerudi, nimeingia kwenye mahala ambapo ni kama pool, watu wamekaa tu hivyo wanaona. Basi nikaingia, nikakuta msichana mmoja fanyaje, mwingine yuko anapiga picha.
Sasa nilipoingia
Wakashtuka.
Kasema mimi nikamwambia inatakiwa upige ile pose mbele ya Yesu. Akikupiga picha uitume Facebook, akikupiga picha uitume Twitter. Asipokupiga, asipoipiga, ichane, ichane, haina maana yoyote. Sikiliza nikwambie, watakuwekea red carpet, utapita,
Utapita, utashuka juu ya ndege,
utatoka kwenye ndege ya Magufuli Bombardier, utashuka kwenye Boeing 787 Dreamliner, watakuwekea carpet nyekundu.
Siku ukifa hautaliona, utawatafuta wamekwenda wapi, utatafuta, hutaliona, hutaliona.
Watakuimba mitaani na jina lako litatajwa
sana, lakini jina lako halitatajwa na malaika, halitatajwa na malaika.
Utashangaa ile siku kuu, ile siku kuu, ile siku kuu itakapokuja. Sikiliza nikwambie,
Biblia inasema ukikubali na kutii utakula mema. Pokea furaha yako, pokea raha yako,
pokea kubarikiwa kwako. Walio mabubu wapiga vigelegele, walio vipofu waone, walio vilema warukeruke, ya kwamba ni Bwana aliyetenda, ya kwamba ni Bwana aliyefanya, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kama unataka watu wakuthamini, mtafute kwanza Yesu.
Tafute kwanza Yesu,
Tafute kwanza Yesu. Yupo mtu mmoja aliyejua. Unajua dhambi ni mbaya, dhambi inaua,
dhambi inanuka, dhambi ni chafu. Wapo watu waliovaa wanaonekana katika macho ya binadamu ya kwamba wengine wanasimama
wanakwenda mbinguni, kwenye madhabahu, wengine ni wainjilisti, lakini Bwana anaona mavazi yao yananuka, wananuka dhambi, wananuka dhambi,
wananuka dhambi, wananuka dhambi, wananuka dhambi. Yeye atakasaye
ana Maji
Ananyesha mvua, ile damu ya utakaso, utakasike leo, utakasike leo, utakasike leo, utakasike leo. Mbinguni hatuendi kwa kuhubiri sana, mbinguni hatuendi kwa kuimba sana, wala hatuendi kwa matendo mema.
Oh, wachafu, wasio safi, wasio safi hawatapita kwenye njia ile. Sikiliza, pita, pita kwenye njia ya utakatifu. Ipo njia moja unayopita, ipo njia moja unayopita ambayo inaonekana ni njia ya neema, njia ya kicheko, njia ya furaha,
Lakini ninanena ni njia ya mauti, ni njia ya huzuni, ni njia ya mauti, ni njia ya huzuni. Sikiliza nikwambie, hata kama ungekuwa ni tajiri umeupata kuzimu, wameandika
siku inakuja, siku kuu, siku ya uovu,
utawekwa mahala panaitwa mangojeo. Utajiri wako, utajiri wako, heshima yako itatoweka.
Yeye anataka kujivuna, anataka kuwa na kiburi, anataka kurukaruka, awe na kiburi kwa sababu ana Yesu, na mimi na kiburi wewe.
Kwa hiyo Yesu, maana wakisimama wanaanguka, wakinyanyuka wanashushwa, wakiwa angani wanateremshwa kwa damu ya Mwana Kondoo.
Kifua mbele, macho mita 100, ndivyo wanavyosema askari, lakini ukiwa na Yesu. Yaani wewe kama una change, jivune kwa sababu amekupa Yesu. Kama una elimu, jivune kwa sababu amekupa nani? Yesu.
Acha kukataa, hata ukifa maskini, acha udharauliwe.
Ni miaka Mungu amekupa 20, amekupa 50 tu, amekupa 70 tu, amekupa 100 tu.
Sikiliza, wanaokudharau watashangaa wakikuona, wanasema
ni yule aliyekuwa anaomba, wanasema ni yule ambaye alikuwa anauza mkaa, wanasema ni yule ambaye alikuwa mavazi yake hayang'ari. Nimemjua, nimemwona, nimemwona, nami ninajuta niliyemnenea uongo, niliyemnenea mabaya. Oh, Yesu anasema njoo, ninakufuta machozi. Niliyesema hawezi, niliyemnenea ili anguke, ili asiinuliwe. Oh, ninamwona na raha,
na mimi ninateseka.
Vumilia, vumilia, vumilia.
Hilo unalolisikia, vumilia. Wanasema juu yako, vumilia.
Ni wiki moja, ni wiki moja. It will not be a breaking news.
Ni wiki moja itapita, wataanza kusema neno lingine. Tunza utakatifu, tunza utakatifu, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania, nanyi mtanyamaza
kimya. Yupo mtu mmoja ambaye anajua, unajua dhambi. Yaani kuna mtu ni malaya, kuna mtu ni mzinzi, ni mwasherati, lakini sio kwa kutaka. Usimcheke mtu ukamwona ni malaya, wala usimcheke yule anayekaa baa na analewa pombe. Unaweza ukawa hapa, but the difference is the same. Yaani hakuna tofauti.
Tofauti
iliyopo ni kwamba wewe haujatupiwa roho ya uasherati.
Tofauti ni kwamba wewe haujawekewa roho ya kunywa pombe. Tofauti ni kwamba wewe haujarushiwa roho
ya kuvuta madawa ya kulevya. Ndio maana umejitambua, umekuja hapa.
Lakini neno linasema
wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa kwanza atakuwa wa mwisho,
maana ataikamata
ile neno
kabla ya siku zake kwisha, atarudi kwa Yesu.
Je, unajua kwa nini Yesu aliitwa rafiki ya Lazaro? Kwa nini Biblia inasema Lazaro alikuwa rafiki ya Yesu?
Lazaro alikuwa na ndugu wawili, Martha na Magdalena. Walikuwa ni yatima. Yeye alikuwa ni kaka yao, yeye alikuwa kiongozi wao. Walikuwa sio wacha Mungu, walikuwa ni watenda dhambi. Alishindwa kuongoza katika utakatifu. Mariamu Magdalena alikuwa sawa na wale machamdomo wanaokaa Ohio, wanaokaa Kinondoni Road, wanaojiuza pale Kibo.
Mariamu Magdalena.
Kwa nini Lazaro alimpenda Yesu? Kwa sababu lililomshinda Lazaro, Yesu aliweza. Siku moja Yesu akaenda kwa
Simoni mkoma, akamwambia nitakula chakula pamoja nawe.
Siku hiyo leo akaingia nyumbani kwa Simoni.
Alipoketi huko nje, sauti zikasikika. Mariamu Magdalena akasikia ya kwamba yule mtenda miujiza Yesu aliye hai ameingia kwenye nyumba ya
Simoni mkoma. Akasema moyoni mwake, kumbe Yesu anaweza kuingia nyumbani mwa watu waliokataliwa.
Maana mkoma hakuruhusiwa
kumsalimia mtu, hakuruhusiwa kuingia mahala,
alizuiliwa, alifungwa, hakuwa na thamani.
Mariamu Magdalena akasema, hata mimi kahaba
ninainuka ukahaba, kumbe ninaweza kumsogelea Yesu, kumbe ninaweza kumsogelea Yesu. Akaenda kuchukua ile perfume, akaenda kuchukua yale marhamu ambayo alikuwa akijipulizia, anawafuata wanaume wasikie harufu ya manukato wamfuate. Akasema, ngoja nimsogelee mwanaume Yesu, kama amekwenda kwa mwenye ukoma, mimi mzinzi ni kitu kidogo, uzinzi ambao haonekani kwa macho, itakuwaje ukoma? Akaenda, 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 akamimina, akamimina marhamu, akamimina mafuta, akamimina manukato. Akasema, Yesu, ninaona viatu vyako ni vichafu, katambuka zako hazikuoshwa. Akamimina kwa nywele zake ndefu, nywele za bandia alizosuka ili ziende mpaka mgongoni, akafuta, akafuta, akafuta kwa machozi, akamsafisha Yesu.
Simoni mkoma anashangaa,
nimemwita mwana wa Mungu tule na tunywe, alafu aseme neno, aseme neno moja. Akawa anafikiria moyoni mwake, akawa anafikiria nafsini mwake, akasema, ingekuwa mtu huyu ni mwana wa Mungu, ingekuwa ni Kristo, ingekuwa ni Masihi, angetambua ya kwamba mwanamke huyu ni kahaba. Yesu akamwambia Simoni, ninajua uyawazayo, ninajua unayoyafikiria, lakini ngoja nikupe mfano mmoja. Mtu mmoja aliwapa watu fedha na wote wakashindwa kumlipa. Watu wawili fedha, wote wakashindwa kumlipa, lakini akawasamehe. Je, kati ya hao waliosamehewa ni nani atakayempenda yule bwana zaidi? Simoni mkoma, Simoni mkoma akamwambia Yesu, hakika ni yule aliyesamehewa deni kubwa. Na mimi nakwambia, wako watu wanaona dhambi yako, wanaona mabaya wako, hawajui ukoma wao, hawajui matatizo yao, hawajui ukoma wao, hawajui matatizo yao. Tunza utakatifu, tafuta utakatifu. Yesu yuko katika njia. Acha kuangalia maisha ya mtu mwingine, acha kuyasema maisha ya mtu mwingine. Inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Je, ulikwenda
kwa ajili yake msalabani? Ni Yesu tu alikwenda, ni Yesu tu alikwenda. Yesu akamwambia Simoni, je, ulinawisha? Na wale walioketi wanafunzi wake, je, uliniogesha? Ulifuta vumbi?
Niambie
kama ulinipaka mafuta.
Lakini yeye amenena habari za utakaso, habari za kifo changu, na nimeandikwa, wataleta uvumba, wataleta manemane kwa jina la Yesu. Nami ninasema amesamehewa kwa damu ya mwana kondoo. Kilichomshinda mwanadamu, kilichomshinda Lazaro, Lazaro baadaye akaja kusikia
ya kwamba Yesu anakwenda nyumbani kwao, akashangaa, amekuja Yesu, akashangaa. Martha akawa anapika jikoni, Martha akawa anapika jikoni, na Mariamu Magdalena akakaa karibu na Yesu. Lazaro akashangaa.
Magdalena akamwambia Lazaro, nimesamehewa, sio kahaba tena, sio kahaba tena, sio kahaba tena. Kwa damu ya mwana kondoo. Bwana aguse maisha yako, akuvue vazi lililo chafu, akuvue vazi lililochanika, akuvue vazi lisilofaa, akuvike vazi la
utakatifu. Lazaro toka siku hiyo akasema, sina rafiki isipokuwa Yesu. Ndio maana anaitwa rafiki wa Yesu. Ndio maana anaitwa rafiki wa Yesu.
Yeye hufanya mambo ambayo mwanadamu
hata yule mume wako sio yeye. Yapo mambo mengine ambayo hayawezekani
isipokuwa kwa kukesha, kwa kuomba na kufunga. Mwambie Bwana,
nimeshindwa, nimeshindwa, nina magumu, siwezi. Kila nikiamka ninahisi tu kwenda kubomoa, kwenda kuharibu. Hata kama ninaimba, hata kama ninaomba, hata kama ni maombi, hata kama ninasifu, hata kama ni mtumishi, lakini yako madoa
Alimwaga damu akajengea kanisa
lisilokuwa na madoadoa, kanisa takatifu, kanisa takatifu. Anarudi Yesu. Je, unapita njia gani?
Alimwambia Isaya
Ya kwamba walio vipofu ina giza washangilie, nuru inakuja, nuru inakuja, nuru inakuja.
ambao kesho yao
Walio wagonjwa wamepokea uzima, walio wagonjwa wamepokea uzima, nao katika njia kuu, hapana mwingine anaweza kukutana nao.
maana nitakutana Anakutana na wewe mwenye kansa, anakutana na wewe mwenye ukimwi, anakutana na wewe mwenye kisukari, atakutana na wewe uliye maskini na kesho yake haujui, hata hapa hauna nauli ya kurudi nyumbani. Atakutana na wewe walio vilema ambao wamepungukiwa wakarukaruka, ikiwa
Watapita katika njia ya utakatifu. Ni nani atakayepanda patakatifu pangu? Ni nani atakayesimama patakatifu pa mbinguni? Ni yeye mikono yake imesafi, ni yeye ambaye moyo wake umetakaswa, umesafishwa kwa damu ya mwana kondoo. Acha dhambi, acha kiburi, acha kushusha watu, acha kuwakanyaga watu. Umepotea njia, ninaomba kwa ajili yako, lakini yeye ametuma, yeye hatakutana na wasio safi, hatakutana na wasio safi. Ameahidi atatenda, ameahidi atakuinua, ameahidi atakubariki, atakupigania, lakini akutana na wewe katika njia ya utakatifu. Vaa vazi la utakatifu, vaa vazi la utakatifu. Oh, katika Mathayo neno la Mungu linasema bwana harusi aliingia katika sherehe ya harusi, akakagua, akakuta yuko mmoja tu hana cheti. Alikuwa na vyeti vyote, alikuwa na alama zote, alikuwa ni mheshimiwa, akapita getini, lakini mwana wa Adamu akamwambia, sikujui, iko wapi vazi, iko wapi vazi, iko wapi kadi, iko wapi alama, iko wapi kibali cha utakatifu?
Pokea kibali kwa jina la Yesu, pokea utakaso kwa jina la Yesu, pokea utakaso kwa jina la Yesu.
Simama chini, nitaomba kwa ajili yako, lakini Bwana hatakupa nyumba ukiendelea kuwakanyaga wengine na kuwashusha wengine. Bwana hatakupa umiliki unachotaka kumiliki ikiwa utaua huduma za watu wengine. Bwana hatakushika mkono ikiwa utaendelea na kunywa pombe na uzinzi na matukano yaliyo machukizo mbele za Bwana.
na yote
Yeye ni mtakatifu, amekutenga uwe mtakatifu. Imekupasa mwenendo wako uwe mtakatifu. Usijidanganye ya kwamba wale wa dunia ndio wanaofanikiwa, wala usijidanganye na uprofesa wako, wala usijidanganye na jina lako na ukoo wako. Yeye atakubariki, atakuinua. Kwani ni nani ni tajiri kuliko Sulemani? Kwani ni nani ni tajiri kuliko Daudi? Biblia inasema wala hatakuwepo, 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 hatakuwepo. Unamkosea Mungu kwa sababu unategemea akili zako, unapiga hesabu za kidunia. Hata ibada huingii, hata vipindi huingii, hata kuomba huingii, hata kusoma neno huingii. Elimu yako haikusaidii, jina lako kubwa halikusaidii, uzuri wako haukusaidii. Kila unachokiona kitapita, na vyote ulivyo navyo haviandikwi mbinguni. Hata wakikupa Dar es Salaam yote na magorofa yote hayataandikwa mbinguni. Kinachoandikwa mbinguni ni kile unachokifanya Kinachoandikwa mbinguni ni ule muda unaotoa kwa ajili ya Yesu.
katika madhabahu hii.
Kinachoandikwa mbinguni ni yale mazuri unaowatendea maskini ambao leo unawadharau. Kinachoandikwa mbinguni ni zile nguo unaowavika wasio na nguo. Kinachoandikwa mbinguni ni yale maombi unaoombea waliorudi nyuma, waliozimia, badala ya kusimama na kusema ya kwamba anguka. Mwambie Bwana, nataka katika njia kuu. Njia hiyo nimejua ni njia ya utakatifu, ni njia ya utakatifu. Yesu anasema katika Waebrania 12, tafuteni kuwa na amani na watu wote na utakatifu, na utakatifu ambao hapana mwanadamu atakayemwona Bwana asipokuwa nao, asipokuwa nao. Hiyo ndio chapa, hiyo ndio alama, hiyo ndio alama, hiyo ndio chapa, hicho ndicho kibali. Malango ya mbinguni.
Yatafunguka, yatafunguka yenyewe, utaona yakifunguliwa, yatafunguka yenyewe,
Baraka zitafunguliwa,
macho yatafunguliwa,
ulimi utanena, vilema watarukaruka,
jangwa litatiririsha maji, jangwa litatoa maji, itaachia njia.
na bahari
Kutana na Yesu, anakuja, anakuja, anapita kwenye njia ya utakatifu, anakutafuta, anakuita, anakuita, anakuita. Rafiki yangu, tazama, unapita njia ya wapi?
Milele utakaa wapi? Ukimkataa huyu Yesu, ukimkataa huyu Yesu, ukaikimbilia dunia, watoto wako wako duniani, mume wako yuko duniani, wazazi wako wako duniani. Lia kwa njia, Yerusalemu, lia, mtu wa Mungu lia, lia kwa njia, lia kwa njia ya nafsi yako.
Yesu akawaambia wanawake wa Yerusalemu,
jilieni ninyi na watoto wenu na biashara zenu na elimu yenu na nyumba zenu, msipokutana katika njia ya utakatifu watafanya zaidi. Maana ikiwa
mmetenda kwa mti mbichi huu, itakuwaje kwako? Itakuwaje kwako? Yeye aliye mtakatifu ana raha, yeye aliye mtakatifu ana amani, yeye aliye mtakatifu na ainuliwe. Bwana akuinue kutoka Sayuni, Bwana achukue vita yako, asimame adui zako, maadui wako.
Bwana
Oh, sasa njia imefunguka, njia ile ya utakatifu. Yesu ametuma malaika, Yesu ametuma malaika. Ninafua mavazi yangu kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaomba Yesu unitakase. Ninavua, ninavua, ninavua
mavazi yaliyochakaa, mavazi machafu.
Ee Yesu mtakatifu, ninaomba nivike vazi takatifu.
Nisamehe Yesu mawazo yangu, maneno yangu, kutenda kwangu, mawazo yangu mabaya juu ya watu wako, maneno yangu yasiyostahili juu ya watu wako, matendo yangu yaliyochukiza mbele zako, yafute
kwa damu ya Yesu.
Ninaomba nikutane na wewe Yesu katika njia ya utakatifu. Ninapokea afya yangu, uzima wangu, familia yangu, kazi yangu, mume wangu, mke wangu, mchumba wangu, baraka zangu, nyumba yangu, biashara yangu, huduma yangu. Ninaomba nipokee Yesu. Ninanyosha mkono, ninanyosha mkono, wale malaika nakutana nao katika njia ya utakatifu, katika jina la Yesu.
Amen. Inanena mema, inanena mema, inanena mema.
Ninataka, ninahitaji mtu mmoja atakayeomba kwa dakika 5, atakayeomba kwa dakika 10, ya kwamba Bwana atamsimamisha naye atatembea katika njia ya utakatifu. Atamwona Mungu akimuinua, atamwona Mungu akimbariki, akibariki tumbo lake, akibariki huduma yake, akibariki kazi yake, akipigana na adui zake, akiwatesa watesi wake. Bwana wa mabwana ndilo jina lako. Tamka kwa kinywa chako, kwa neno lako, kwa maombi yako, Bwana anasikia ya kwamba unaanza safari, unaanza hatua, ukutane naye katika njia ya utakatifu. Ameahidi akaandika, vipofu wataona, vilema watarukaruka, viziwi wataimba nyimbo, bahari itagawanyika, na lile jangwa litatoa maji na miiba. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, ninaanza hatua, ninaanza safari, uniwezeshe nikutane na wewe. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Bwana wa mabwana ndilo jina lako, Mfalme wa falme ndilo jina lako. Wewe uliyeniita, ni wewe uliyenitenga, uliwaita watu hawa, ulimwita Petro, kijana huyo, mama huyo, kaka huyo, ukamtenga, ukamtakasa tangu kuumbwa misingi ya dunia. Hivyo alivyosema Paulo, hivyo alivyomwambia Yeremia, nami ninawainua kwa damu ya mwana kondoo, maana umeahidi ni mwaka wa kupiganiwa, ya kwamba hakuna atakayesimama mbele yao, sio majini, sio mapepo, wasamanyao, wala wapiga ramli, wala waneneao mabaya. Vita ni yako, vita ni yako, mwana wa Yenye nuru isiyo na giza, giza linaondolewa, wafu wanaondolewa kwa damu ya Mwana-Kondoo, masikio yasiyo sikia yanafunguliwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yeye aliye kilema, yeye aliyelemavu, aliyeshindwa kutembea toka kuzaliwa kwake, na asimame sasa, na aruke sasa. Yeye ambaye hajawahi kwenda, anakwenda, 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 anapita katika njia ya utakatifu, anapita katika njia ya mafanikio, katika njia ya uzima, katika njia ya baraka, katika njia ya utakatifu. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Bwana mabwana ndio jina, taarifa ya Israeli ndio jina, na watu watajua waliotaka kula nyama yao, waliotaka kunywa damu yao, Bwana atawalisha nyama zao, ataonyesha damu yao wenyewe. Hawatasimama, hawatapita, hawatakufuata, maana ni njia ya walio watakatifu. Kiwango cha kujaa, kiwango cha kushiriwa, kiwango cha kugeuzwa, kiwango cha kumwagika ndicho Bwana ataupa. Pokea kwa damu ya Mwana-Kondoo, pokea kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yule Roho wa Kristo, yeye aliye mtakatifu, atakase nafsi yako, atakase roho yako, atakase ulimi wako, asafishe mawazo yako, kufikiri kwako, kunena kwako, kutenda kwako, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ile nuru, ule mng'ao, ile nuru, ule mng'ao, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ukang'are, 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 sura inayong'ara, sura inayong'ara, wakuu wataiona, sura inayomeremeta, ule mwanga, kile kibali kwa wanadamu, kibali mbinguni, kibali kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaifungua njia, ninaifungua njia, ni njia ya utakatifu, ni njia ya utakatifu, ni njia ya uzima, ni njia ya mafanikio, ni njia ya kuinuliwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Katika paja ung'ao kwa damu ya Mwana-Kondoo, kile kibali, ile alama, ile chapa ikang'are katika soko ile, katika biashara ile, ukang'are katika huduma ya injili ya maombi, ukang'are. Mizimu itajua, mapepo yatajua wewe ni Bwana, ni Mwana wa Mungu aliye hai. Ukasimame mahali palipobomoka panasawazishwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Bwana wa Bwana
Ndilo jina lake. Haleluya, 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 haleluya.
Ninawaona malaika wanakushika mkono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Safari katika njia
Ile njia kuu, ile njia itayo, njia ya utakatifu kwa jina la Yesu. Haleluya.
Ng'oka, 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 ng'oka. Kila roho za magonjwa zinazing'oa kwa jina la Yesu, katika damu, katika mwili ung'oke, ndani ya dada yule ung'oke, ndani ya mama huyu, ndani ya kaka huyu, ndani ya mtu huyu, ndani ya nafsi ya ng'oka, ng'oka, madhabahu za mapepo, madhabahu za kuzimu, kwa damu ya Mwana Kondoo, kila pando lisilotoka kwa baba yao ninang'oka, ninaling'oa, ninang'oka, ninaling'oa, ninang'oka, ninang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, nakutakasa, ninaponya, naachilia uponyaji kwa Jessica, kwa Ana, kwa mama ya, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, mwili wake, tumbo lake, kifua, miguu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, nguvu za magonjwa ng'oka, achilia kwa jina la Yesu, achilia tumbo lake, achilia wake, achilia kifua chake, achilia mwili wake, achilia karama yake. Magonjwa nyamaza, magonjwa nyamaza, kwa moto na washa kutoka tosini hata kwenye unyayo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, nguvu za kuzimu, nguvu za giza, nguvu za magonjwa, ninasema na wewe kwa jina la Yesu, mwachie binti huyu, mwachie binti huyu, mwachie binti huyu kwa moto, ungua kwa moto, ondoka, ninakuhamisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Magonjwa ya kuzimu katika tumbo ninang'oa kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga wa Roho Mtakatifu, kwa upanga ninakata, kwa upanga ninakata, wa Roho Mtakatifu, ungua, ungua kwa mwali wa moto, kwa mwali wa moto, kwa mwali wa moto, ondoka mapando ya magonjwa katika tumbo, katika mifupa, katika mishipa, kwa damu ya Mwana-Kondoo, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za kuzimu, mwana wa uharibifu, ninakukemea madhabahu za magonjwa, toka, achilia binti huyu, toka, achilia maisha yake, toka, achilia mwili wake, toka, achilia tumbo lake, popote alipoketi, moto, fire, moto, fire, moto, fire, moto, fire. Ninatakasa, ninasafisha damu, nyama na mifupa kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Narudisha uzima, narudisha uzima katika damu, katika mwili, katika mifupa, uzima kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nguvu za giza, nguvu za magonjwa, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu. Ninang'oa, ninang'oa kila pando la magonjwa, ninang'oa kila pando la mapepo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Pando la magonjwa ng'oka katika damu, ng'oka katika mifupa, ng'oka katika mwili, ng'oka katika roho, katika mwili, ng'oka katika viungo, ewe pepo ng'oka, ewe pepo ng'oka, Shusha moto, ile mvua ya Roho Mtakatifu, ule upepo kama upepo, yale maji kama maji yanashuka, yanashuka, yanatakasa, yanaosha, yanashuka, yanatakasa, yanaosha kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, mwili wake, mifupa yake, tumbo lake, kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, kwa jina la Yesu, pokea uzima, kwa jina la Yesu. Nguvu za magonjwa, nguvu za magonjwa, maumivu ya magonjwa, toka, achia, achia karama yake, achia tumbo yake, achia tumbo yake, achia tumbo yake, achia maisha yake. Ninakuhukumu kutoka sasa hivi, naweka roho, ile roho ya Kristo, ile roho ya Bwana, ile roho ya uzima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa damu ya Mwana-Kondoo, pokea uzima kwa damu ya Mwana-Kondoo, uzima katika kifua, uzima katika tumbo, uzima katika mwili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maumivu ya mwili, maumivu ya tumbo, maumivu ya mifupa, maumivu ya nyama, maumivu ya kichwa, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kila maumivu nyamaza, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pando la magonjwa, pando la kipepo, roho za magonjwa katika tumbo, katika kifua, ninang'oa moto kwa jina la Yesu. Toka, natamka uzima katika damu, katika nyama, katika mifupa, toa sawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu za magonjwa, madhabahu za magonjwa, roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za magonjwa, kichwa kinachouma, roho za kipepo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, achia kichwa chako, achia nafsi yako, achia kichwa chako, achia nafsi yako, achia mwili wako. Ninautuma moto, ninawasha moto katika mwili, moto katika utosi, moto hata kwenye unyayo, maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili, toweka, toweka, naamuru, toweka, naamuru, toweka, nayeyusha kwa damu ya Mwana Kondoo, nayeyusha kwa damu ya Mwana Kondoo, narudisha uzima uliopewa na pepo na majini, bakata, subira, shairi, maimuna, toka kwa jina la Yesu. Madhabahu za kuzimu ninaziangusha, kwa maana imeandikwa, ndoa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana siasa zilizo mwili bali zinaweza hata kuangusha ngome, naangusha ngome za magonjwa. Achia nafsi yake, achia mwili wake, achia mume wake, achia kazi ya mikono yake, achia madhabahu za mateso ninazovunja, madhabahu za magonjwa, vunjika, anguka, toka kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, naachilia uzima kwa damu ya Mwana-Kondoo, uzima kwa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, pokea uzima kwa damu ya Mwana-Kondoo. Roho ya uchungu inatoka sasa, roho ya kipepo inatoka sasa, roho ya mauti inatoka sasa. Waliosimama kinyume na kusudi la Bwana wanapigwa. Achilia maisha, achilia maisha ya Rehema, achilia maisha yake, achilia maisha yake, kwa ajili ya mume wake. Ninawaita watu waliosimama kupambana na kinyume na shauri la Bwana wanaanguka, wanapigwa kwa upanga, wanaanguka, wanapigwa kwa upanga, wanaanguka, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Mwana-Kondoo ninamkomboa Ana, ninamkomboa Ana, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninamkomboa Ana kutoka katika magonjwa, kutoka katika magonjwa, kuzimu chini ya bahari, roho ya mauti, roho ya kipepo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, moto ondoka, moto ondoka, moto ondoka, hama, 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 ninakuapisha kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, achia maisha yake. Umetumwa kuharibu, mwana wa uharibifu, kuharibu ndoa yake, kuharibu mume wake, ninakuapisha kwa damu ya Mwana-Kondoo, achilia Ana, achilia maisha yake kwa jina la Yesu, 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 Bwana wa mabwana, tendo jina la Mungu wa miungu, tendo jina la, achilia maisha yake kwa jina la Yesu.
Eti Nestori yuko wapi?
Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninaomba juu ya Fred, ninamtoa katika mateso na magonjwa kwa jina la Yesu. Kila pando la magonjwa, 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 kila pando la magonjwa lisilotoka kwa Bwana limetoka kuzimu, linang'oka. Kila kizuizi katika familia yake, katika familia yake, kazi za mikono yake, ninang'oa, ninaangusha. Waliosimama kinyume na mapenzi ya Mungu na shauri la Bwana wanapigwa. Ninamwachia Frenki na mkewe Felista na watoto wake kwa damu ya Mwana-Kondoo. Achia maisha yake. Ninatoa uzima, natamka uzima katika nyama, katika mifupa, katika mwili, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Maumivu ya mwili kauka, ondoka kwa jina la Yesu. Vizuizi vya maisha ondoka, anguka, kila kuta zilizojengwa kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Mwana-Kondoo Mtumishi wako Mungu wa miungu, wewe ni mtenda miujiza. Ule moto unaoumba ninauweka kwenye tumbo lake, ule moto unaoumba ninauweka kwenye tumbo lake, ninamimina kutoka katika paji la uso hata kwenye unyayo, na finyanga upya, na finyanga upya kwa moto, kwa moto, na finyanga kwa moto kifua chake, na finyanga kwa moto tumbo lake, na finyanga kwa moto kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye aliyezuia anaachilia, ninaamuru kuachilia kwa jina la Yesu. Ninaumba upya, ninafinyanga upya kwa damu ya mwana kondoo. Nguvu za magonjwa, achilia mwili wake, achilia kifua chake, achilia tumbo lake, achilia tumbo la chini, achilia tumbo la juu. Ninalifungua tangu leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Narudisha uzima ulioibiwa na kuzimu, uzima ulioibiwa na mauti, roho za mauti, roho za kuzimu, roho za pingamizi, roho za giza, roho chafu zinafungwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nikifungua na kuponya kwa damu ya mwana kondoo.
Waumini wa hawa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Tumbo lake, tumbo lake, viungo vyake, tumbo lake, viungo vyake, tumbo lake, viungo vyake. Ninaomba upya, ninaomba upya, ninaomba upya, ninaomba upya, naomba upya, ninarekebisha, ninarekebisha. Yeye aliyeketi roho ya mauti katika tumbo, katika tumbo, katika viungo, tumbo la chini, tumbo la juu, tumbo la uzazi, wewe umeke, wewe umeke, wewe umeke, unang'oka. Ninasafisha, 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 ninatakasa kwa moto wa damu ya Yesu. Nguvu za magonjwa katika mwili ng'oka, maumivu ya magonjwa ng'oka, kila silaha iliyowekwa, mashela yamewekwa, yamewekwa tumboni, yamewekwa kwenye tumbo la uzazi, yamewekwa kifuani, ng'oka. Ninaamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wachilia hewa, wachilia mtoto wa Bwana, wachilia mtoto wa Bwana, kwa damu ya Mwana-Kondoo, achilia maisha yake, achilia maisha yake kwa jina la Yesu. Natamka uzima, natamka uponyaji katika damu, natakasa katika damu, natakasa katika nyama, nasafisha, nang'oa, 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 natakasa, nasafisha damu na nyama, mwili na mifupa, natakasa maumivu, maumivu, udhaifu, maradhi na magonjwa, hama, ondoka, hama, ondoka. Ninasema na wewe uko katika mwili, udhaifu wa mwili, hama kwa jina la Yesu, katika damu, hama, ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamtoa katika nguvu za magonjwa, katika magereza ya magonjwa, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Damu yake inatakaswa, mwili unatakaswa, nyama na mifupa, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila magonjwa yanang'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wachilie waridi, wachilie dada huyu, wachilie waridi, achilia maisha, achilia maisha, achilia afya, achilia mwili wa toka, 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 ondoka, ng'oka na kung'oa, unang'oka kwenye mifupa, unang'oka kwenye mwili, unang'oka kwenye mifupa, unang'oka kila madhabahu, kila madhabahu, madhabahu za magonjwa zinang'oka kwa jina la Yesu. Mashela yaliyotumwa, mashela yaliyopandwa yanang'oka kwa jina la Yesu. Achilia maumivu ya magonjwa katika mifupa, katika damu, katika tumbo, katika kifua, ng'oka kwa jina la Yesu, kwa majina ninalitaja jina la Mwana wa Mungu, kwa damu ya Mwana Kondoo, ule moto kutoka utosini hata kwenye nyayo kwa jina la Yesu.
Natakasa mwili,
Natakasa mwili, natakasa mifupa, naumba upya kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nguvu za magonjwa katika mifupa, katika mwili, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Walisema hasimame, atasimama. Walisema ataendelea, anaendelea. Walisema atalala, atalala kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila nguvu za magonjwa zilizoletwa na watesi zikaachiliwa katika maisha yake, ninazivunja. Anguka, ninabomoa, anguka, teketea kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninarudisha uzima ulioibiwa katika mifupa, uzima katika nyama, uzima kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nguvu za magonjwa, maumivu ya magonjwa, nyamaza kwa kaza, nyamaza kwa afya, nyamaza kwa jina la Yesu. Achilia maisha yake, achilia maisha Sara na familia ya watoto wa, ninakuamuru kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, kila kipawa, kila kipawa, ile karama kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nguvu za magonjwa katika damu, katika mwili, katika mifupa, ng'oka, unang'oka kwa jina la Yesu. Kwa moto ulao natamka uzima kwa damu ya Mwana-Kondoo, natamka uzima kwa jina la Yesu. Naangusha ngome zinazozuia kwa jina la Yesu. Ulimwita Timotheo na Paulo na Tito wakiwa vijana, ninaweka nguvu na uweza, ninaweka nguvu na mamlaka, wala hakuna kitakalosimama mbele yake, sio magonjwa, sio kuzimu, sio mapepo, kwa damu ya Mwana-Kondoo na kila atakacho.
Uzima wa roho, wa nafsi, wa mwili, kwa jina la Yesu. Kibali kutoka kwa Bwana katika paji la uso wake, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni nani anayezuia? Ni nani aliyetumwa? Nani aliyezuia? Wewe umetumwa kwa angel. Ni nani amekutuma? Amekutuma magonjwa, ametuma kuzuia, ameleta mateso, umepanda mateso, amenituma yeye funguo za mauti na kuzimu, ninakuhukumu kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Pepo hama kwa jina la Yesu. Makata hama, Tobiani hama, Sharifa hama, Makata hama, Tobiani hama, Sharifa hama. Unang'oka na kung'oa, unang'oka na kung'oa. Mwachilie angel, mwachilie angel, toka kwenye kifua, toka kwenye tumbo lake, achilia mikono ya, achilia mikono ya, achilia mikono ya, achilia mikono ya, achilia tumbo lake, achilia tumbo lake, achilia miguu ya, achilia miguu ya, achilia miguu ya, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, moto ulao, moto ulao, naondoa nguvu za giza, naondoa nguvu za magonjwa, nguvu za kipepo, roho za ubaya, roho za roho, roho za mauti, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe uliyetumwa, umetumwa kuharibu, ulichukua nyayo zao, unazirudisha, rudisha, naamuru rudisha, naamuru rudisha, naamuru rudisha, naamuru rudisha, narudisha uzima katika damu, narudisha uzima katika miguu, narudisha uzima katika ngozi, ile ganzi ninaiondoa, ganzi katika ngozi ninaiondoa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kule kukakamaa ninakuondoa, yale magonjwa ninayang'oa. Wewe uliyepandwa, ng'oka kwa jina la Yesu. Kila pando lisilotoka
Kwa baba yangu linang'oka, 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 linang'oka. Naomba tumwombee huyu. Endelea kumwombea Angel. Endelea kumwombea Angel. Amuru, amuru atolewe. Amuru nguvu za magonjwa ziondoke
kwa damu ya mwana kondoo. Ninamuinua Jesse patakatifu pako kwa jina la Yesu. Ule uzima, ile nguvu, ule uzima, ile nguvu ninaiachilia uzima katika damu, uzima katika mwili, kwa damu ya mwana kondoo. Wanaoshindana kwa magonjwa wanaangushwa, ninawaangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima katika damu, pokea uzima katika mwili, pokea uzima katika mifupa, kwa damu ya mwana kondoo. Maumivu katika tumbo, maumivu katika kifua, ninanyamazisha, nyamaza, nyamaza kwa jina la Yesu, nyamaza kwa jina la Yesu. Baraza, Yesu, baraza, natamka uzima kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, uzima katika kifua, uzima katika tumbo, uzima katika mwili, kwa jina la Yesu. Ule moto unaotakasa, unatakasa mwili, unatakasa mifupa, unatakasa nyama, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Uzima umeibiwa, umeibiwa na kuzimu, na magonjwa ya kuzimu, na magonjwa ya kipepo, ninayavunja, ninayang'oa kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka mateso, ng'oka mateso, ng'oka kwa damu ya mwana-kondoo. Maana imeandikwa, hakuna uchawi kwa Yakobo wala uganga kwa Israeli. Kila kilichozuiliwa kinaachiwa. Wameleta magonjwa asisimame kwenye huduma, wanaleta magonjwa asifanikiwe katika kazi, wanaleta magonjwa asifanikiwe katika familia, wanaleta magonjwa asifanikiwe katika biashara, wanapigwa, wanapigwa, ninawafuata, wanapigwa kwenye madhabahu zao, wanapigwa kwenye madhabahu zao, wanapigwa baharini, wanapigwa kwenye mashamba, wanapigwa msituni, wanapigwa kwa damu ya mwana-kondoo. Kila mizizi ya magonjwa kwa jina la Yesu, ng'oka.
Natamka uzima kwa damu ya mwana kondoo. Natamka kuachiliwa kwa Stella na familia yake
Na watoto wake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, nguvu za kipepo, achilia maisha, achilia maisha, achilia maisha, achilia maisha ya mtumishi wa Mungu, achilia maisha ya familia yake kwa damu ya mwana-kondoo. Atakaa chini, atakaa chini, atarudishwa nyuma, atasimama kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa damu ya mwana-kondoo. Madhabahu zilizojengwa katika mwili, ng'oka katika tumbo, ng'oka katika kifua, ng'oka katika mikono, ng'oka katika miguu, ng'oka kwa jina la Yesu. Ganzi katika miguu, ganzi katika mikono, unang'oka nimekuona, unang'oka umetumwa, unang'oka umeona, unang'oka umetumwa, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Kila pando la magonjwa lililopandwa kwa mtumishi wa Mungu linang'oka,
Tumbo linang'oa kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu. Uchawi wa ungua tumboni, toka, ungua mwili zao, ungua nyota zao, zinapigwa kwa damu ya mwana-kondoo.
Pokea uzima
wa familia, pokea uzima wa tumbo lao, pokea uzima wa watoto wao, katika damu, katika mwili, katika mifupa, katika nyama, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
tangu sasa
Hutazuiliwa wala hutafungwa kuzimu, wala hutafungwa chini ya bahari, wala hutafungwa kwenye magereza yao, maana utaitwa mwana wa Mungu.
Alikuweka chapa na alama ukiwa tumboni mwa mama yako. Kwa damu ya mwana kondoo ninakuinua wewe, kile nikitamka uzima. Yeye anayezuia elimu yako, anazuia afya yako, kwa damu ya mwana kondoo ninamhukumu kwa jina la Yesu. Yeye aliyetumwa kuiba nyota yako anapigwa kwa damu ya mwana kondoo. Yeye aliyetumwa ya kwamba utakwenda kuzimu anapigwa kwa upanga wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ninakuhamisha katika madhabahu za
Kuzimu, na ninakuingiza katika madhabahu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ukamtumikie.
kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Wale malaika wanapigwa, wale malaika wanaenda, wale malaika wanashuka, wale malaika wanapita, wale malaika wenye upanga, wale malaika wanashuka, wale malaika wanashuka, wanakwenda kwenye kile madhabahu, wanakwenda kwenye bahari ile, wanakwenda kwenye mto ule, wanakwenda kwenye kisima kile, wanakwenda kwenye kisima kile, wanang'oa, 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 wanapiga, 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 wanaozuiwa wanapiga, wanaokuzuia wanapigwa, wanapigwa, wanaokuzuia wanapigwa, wanaokuzuia wanapigwa, majini yanapigwa, mapepo yanapigwa. Ninautuma moto, fire, moto, fire, moto, fire, moto, fire. Achilia, ninaamuru, achilia wale malaika wenye nyundo wanagonga, wanapiga kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, fire, moto, fire, moto, ungua, hama, ungua, hama, ungua, hama, ondoka, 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 ondoka. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, achilia nafsi yake, achilia, achilia, achilia wote kwa damu ya mwana kondoo. Hataitumikia kuzimu, wala sio malkia wa kuzimu, wala sio malkia wa bahari, wala sio malkia wa kuzimu, wala sio malkia wa bahari. Leo ninamtoa, leo ninamng'oa, leo ninamhamisha, leo ninamng'oa, leo ninamhamisha, leo ninamng'oa, leo ninamhamisha. Leo anaingia katika ufalme wa Mungu Baba, anahama sasa. Wale malaika wananyanyua, wananyanyua, wananyanyua wale wa vita, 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 na waamuru wanakombolewa, ninamkomboa kwa damu ya mwana kondoo, nanyunyiza damu inanena mema, iliyolipa inalipa kila deni la wachawi, la mababu, la waganga, kila deni linalipwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Vita ni vita, vita ni vita, wanapigwa mabaa, inapigwa mizimu, wanapigwa wachawi na waliotumwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa upanga wa Roho Mtakatifu wanapigwa, wanaangushwa, wanapigwa, wanaangushwa. Achilia roho yake, rudisha nyota yake, rudisha kipawa chake, rudisha nyota yake, rudisha kipawa yake, rudisha nyota, ninakuamuru rudisha, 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 rudisha kwa jina ya, kwa jina ya, kwa jina ya. Wewe umeiba, ulitumwa kuchukua, nimetumwa kurudisha, ulitumwa kuiba, nimetumwa kurudisha, nimetumwa kurudisha nyota yake, kipawa chake, karama yake. Bwana wa mabwana ndio jina lake. Atasimama katika mlima wa Mungu, katika Sayuni, katika Sayuni. Anatoka kwenye bahari, kwenye mashimo, kwenye mashimo ya bahari, ninashuka kwenye vyumba vya mauti, ninaingia na malaika wenye upanga, wenye taa, wenye moto, kwa jina la Yesu. Kutoka kwenye madhabahu zao, kutoka baharini, kutoka kwenye vifungo vinafunguliwa, vifungo vinafunguliwa, kamba zinakatika, minyororo inakatwa kwa moto, fire, kwa moto, fire, kwa moto, fire, kwa moto, fire. Utaondoka, ondoka, achilia maisha yake yakamtumikie Bwana, achilia maisha yake yakasimame. Ni nyota ya Bwana, ni nyota ya Bwana.
Nami narudisha kila kilichoibiwa kwa bitterness, akili yake, ufahamu wake, nyota yake, kwa jina la
Kwa damu ya mwana-kondoo, Mungu aliye hai, naachilia kipawa, naachilia karama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yeye atakayesimama kutangaza ufalme wa Mungu aweze kusimama akiwa mgonjwa, akiwa mdhaifu.
Ninatiisha
Kila magonjwa katika mwili ondoka kwa moto, ninang'oa moto, ninang'oa. Ameniweka Bwana kubomoa, ameniweka kubomoa, ameniweka kubomoa, ameniweka kuangamiza kila madhabahu za magonjwa mpya, ile damu toweka, ile nyama toweka, maumivu toweka. Ninanyamazisha roho za mauti katika maisha yako, ninanyamazisha roho za wafu, roho za mizimu, achilia umetumwa kuzuia, kufunika, ng'oka kwa jina la Yesu. Kila atakachokifanya katika madhabahu ya Bwana kitafanikiwa, na achilia utume na kazi zake, mwili wake, pokea uzima,
uzima wa roho, uzima wa nafsi, uzima wa mwili.
kwa jina la Yesu. Takasa na takasika mwili wako na damu kwa damu Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninamimina yale mafuta, ule upako, ile nguvu ya uzima, ya uponyaji katika taa, ndani ya mifupa, katika tumbo, roho za magonjwa, roho za wafu, roho za mauti, roho za kuzimu, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za magonjwa toka, na nyamazisha kafara zao na damu inayonena mabaya, imenena kutokufanikiwa, imenena kutokuinuliwa, imenena kushindwa, zinaanguka kwa jina la Yesu. Kila silaha itakayofanyika juu ya kutokufanikiwa, natangaza uzima kwa jina la Yesu. Wote wanaosimama kupigana na wanapigana na Yesu Kristo, uzima wa roho, uzima na uzima wa mwili
kwa jina la Yesu. Mshike dada Violet tumbo lake, nami nitamshika miguu.
Yehova, ninamimina, namimina, namimina mafuta, namimina mafuta, namimina moto, moto wa damu ya mwana kondoo katika miguu ya Violet, katika miguu ya Violet, kwa damu ya mwana kondoo. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika miguu, katika nyama, katika mifupa, kwa jina la Yesu. Wale malaika wanang'oa, ninawatuma chini ya baa, ninawatuma kwenye vyumba vya maombi, ninatuma kwenye madhabahu zilizojengwa, zilizotengenezwa, magonjwa na damu ya mwana kondoo wanang'oa kila pando lisilotoka kwa Baba yangu linang'olewa. Pando la magonjwa ng'oka, maumivu ya mwili ng'oka, kuvimba kwa miguu ng'oka, kuvimba kwa mwili ng'oka, kila chanzo cha magonjwa katika damu kinang'oka kwa moto, fire, kwa moto, fire, kwa moto, fire, kutoka kwenye unyayo hata kwenye utosi, kwa damu ya mwana kondoo. Mwili wa Violet sio makao ya magonjwa, sio hekalu la kuzimu. Ng'oka, ninakuapisha kwa damu ya mwana kondoo, toka na usirudi tena, toka na usirudi tena.
Nami natunza mtoto wake, natunza mtoto wake, natunza mtoto wake katika tumbo lake, katika tumbo la uzazi.
Kwa damu ya mwana kondoo ninamtenga, ninamtakasa kuwa mwana wa Mungu atakayesimama katika madhabahu. Kuzimu hauna mamlaka, roho za mauti zilizotungwa katika tumbo ng'oka sasa, ninaamuru kwa jina la Yesu. Roho za kichawi, roho za kiganga, hauna mamlaka kwa damu ya mwana kondoo. Ninamfunika mtoto katika tumbo kwa ulinzi wa moto, kwa ulinzi wa moto, akitoka malaika, akiingia malaika, mchana malaika, akilala malaika, usiku malaika, wale wa ulinzi, wale wa msaada, wale wa vita, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaweka chapa ya damu ya mwana kondoo, chapa ya damu ya Yesu ni alama ya kufunikwa, ni alama ya utakaso. Majini hayatakuona wala mapepo, wala wachawi, wala wasoma nyota, wala wapiga ramli. Tangu leo kwa jina la Yesu imebarikiwa tumbo lako, hiyo tumbo lako, tumbo lako na uzao wa tumbo lako. Tangu leo yeye aliyezuia ameachiliwa, amedondoshwa, amepigwa kwa upanga wa Roho Mtakatifu.
Ninajenga ukuta wa moto wa damu ya Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Tangu sasa nguvu za magonjwa, udhaifu wa mwili, toka na usirudi tena. Ninaamuru nguvu kwa jina la Yesu, narudisha nguvu kwa damu ya mwana
kondoo katika tumbo, katika nyama, katika mifupa, kwa jina la Yesu Kristo
mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya mwana kondoo ninamuinua Geoffrey, natamka uzima na afya, natamka kukombolewa, natamka utakaso kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Palipopotoka panasawazishwa, milima inashushwa, kuta zinabomoka kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, watashindana lakini hawatashinda. Wachawi waliosimama, waganga waliosimama, watu wabaya wanenao mabaya juu ya Geoffrey, juu ya mke wake, juu ya watoto wake, juu ya familia yao, wote wanaokusanyana kinyume na shauri lako Bwana kwa ajili ya familia ya Geoffrey, wanaanguka nawaangusha kwa jina la Yesu nawaangusha.
wanaanguka nawaangusha,
Pokea uzima wa roho, wa nafsi, wa mwili, nguvu za magonjwa, maumivu ya magonjwa, toka, achilia, nyamaza, nyamaza kwa mwili mabaya, nyamaza kwa jina la Yesu. Kafara zao, ushauri wao, wachawi wao, visomo vyao, ramli zao, ondoka, ondoka, toweka kwa jina la Yesu Kristo,
mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Bwana Mungu wa miungu, ndilo jina lako.
Naachilia uzima nikinyunyiza damu ya mwana kondoo kutoka utosini hata kwenye unyayo, nasafisha damu, nasafisha nyama, nasafisha kwa damu ya mwana kondoo. Kila vyanzo vya magonjwa katika mwili ungua, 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 ungua katika taa, ungua katika nyama, ungua katika mifupa, ungua mionzi, mionzi ya taa ya mwana kondoo kwa jina la Yesu Kristo narudisha Na kila vizuizi na kila matuta na kila vikwazo vinang'olewa katika maisha ya huduma ya ikuwe sawa, huduma ya ikuwe sawa, kazi zako zikuwe sawa.
naunguza, uzima.
Pokea kibali, ninaweka kibali anga ulema kile kibali ulema kwa damu ya mwana kondoo. Tangu sasa hakuna atakayesimama mbele yako. Ninaihukumu kuzimu, majini ya Kila laana imefutwa, kila laana imesitishwa. Maumivu ya magonjwa ondoka, nyamaza sasa. Magonjwa na maradhi ya kila aina toka
Kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Roho za giza, nguvu za kipepo, zile roho zilizotumwa, roho zinazozuia, roho zinazopinga, zinapinga maisha yako, zinapinga familia yako, zinapinga ndoa yako, ninapigana nazo, ninapigana nazo. Kila vazi la kuzimu ulilovisha ninalivua kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninashuka kwenye vyumba vya mauti, ninashuka kuzimu chini ya bahari, ninakwenda kwenye mashamba yao, ninakwenda kwenye madhabahu yao, ninakwenda kwenye mashimo yao, ninafungua masanduku yao, ninaangalia chupa zao na vyombo vyao, ninavunja kama vile nyundo ivunjayo mawe vipande vipande, ninavunja chupa, navunja vyombo, navunja chupa, ninatoa kila kilichofichwa kwa damu ya Mwana-Kondoo na maagano yaliyoandikwa, maagano ya mauti, maagano ya kipepo, chini, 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 Subiani, Makata, Maimuna, Sharifa, kwa damu ya Mwana-Kondoo na kuapisha chini, Mahaba, chini, Subiani, ulitumwa kuharibu, ulitumwa kuharibu, ulitumwa kuharibu.
Mshike mkono wake tu. Mshike mkono wake wa kushoto. Wewe mshike mkono wa kushoto. Usishike sehemu nyingine. Shika mkono wa kushoto. Shika kiganja chake cha mkono.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninawafuata walikoficha, ninawafuata walikofika, ninawafuata walikoficha, ninawafuata walikoficha, walikofichama kwenye madhabahu zao, kwenye madhabahu zao, kwenye nyumba zao, walichukua, walichukua, watengeneze maagano, waweke maagano. Ondoka, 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 nimekuja kuchukua ulichoiba. Amenituma mwana wa Mungu, amenituma Yesu. Umeiba, umeiba, rudisha mwana wa uharibifu. Ewe chini, ewe chini, Makata, Subiani, Sharifa, Mahaba, rudisha, rudisha, rudisha. Ninafuta agano lako uliloweka na mauti, ya kwamba utaua maisha yake, utaua familia yake. Hauna mamlaka, hauna mamlaka. Rudisha, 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 rudisha kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na uchafu wako na maagano yako ninayang'oa, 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 uliyomvika ninayavua, ninayavua kwa moto, kwa moto, fire, moto, fire, moto, fire, moto, fire, moto. Navua, navua, navua kila ulichomvika, navua kila vazi linavuliwa, kila alama inavuliwa kwa Sio wako wala hata kutumikia, sio wako wala hata kutumikia. Atamtumikia Yesu, atamtumikia Yesu aliyelipa deni.
Nami nanyunyiza damu,
Damu ya ukombozi, damu ya msalaba. Ninamkomboa Jennifer, naikomboa ndoa yake, naikomboa familia yake, naikomboa tumbo lake, naikomboa huduma yake, ninaikomboa, ninaikomboa. Ilikuwa imezikwa kwenye madhabahu zao, inakuja, ninaita wale malaika, wale msaada, wanaileta, wanairudisha katika moyo wake, katika nafsi yake, katika mwili wake. Ile alama iliyochukuliwa, iliyoondolewa, inarejeshwa, nami naweka alama ya damu ya Yesu. Maana imeandikwa, mtu yeyote yule asinitabishe, maana nitazichukua mwilini wangu. Alama, chapa za mwana kondoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ule mwali wa moto, ule mwali wa moto unawaka katika paji la uso la Jennifer, ule mwali wa moto, moto wa damu ya mwana kondoo, ile chapa ya damu ya Yesu inawaka katika kifua chake, inawaka katika tumbo lake, inawaka katika mwili wake, kwa damu ya mwana kondoo inayeyusha moto, unayeyusha moto, unaunguza moto, unayeyusha moto, unaunguza. Wanapigwa mpaka mwachilie, mpaka mrudishe, mpaka mseme hamtarudi tena. Rudi kuzimu na usirudi tena. Ninaamuru toka nchini, toka Subira, toka Sharifa, toka Maimuna, toka chini jike, toka chini dume, toka. Ninakuamuru roho za hofu, roho za maangamizo, kila silaha iliyosimikwa
Ninayeyusha kwa moto.
fire.
Ninamkomboa Jennifer Esther kwa damu ya mwana-kondoo. Maagano na mauti, maagano na mauti, mapatano na kuzimu, nayafuta kwa jina la Yesu. Ninaomba watu waimbe, imba, simama juu, simama juu, imbe nyimbo ile. Bwana atenda kazi.